Bana, pia mmiliki wa studio ya Touchez Records, fundi wa kunyonga midundo na vitu kama hivyo, namzungumzia Mr T Touch. Leo design ameamua kufunguka kuhusu wasanii wa lebo yake, kwa nini ameamua kuwa sign, lakini pia amefafanua juu ya mkataba walio sign na rapper paka rapper Young Dee.
Kwenye lebo yangu kuna wasanii kama sita bado sio mashuhuri, kwa sababu hao ndio wata maintain level ya T-Touch. Siwezi kuwazungumzia sana, lakini mi najua ni wapi ambapo watakuja kukaa kwenye target ya wananchi na watafanya kitu ambacho wananchi wenyewe watakipenda. Mimi Young Dee sio kama kwamba Young Dee mi meneja wake, no. Mi nasaini mkataba wa kazi kwa sababu mimi ni producer, nishakuwa mkubwa tayari na fan base kubwa mtaani, lakini Young Dee ni mtu ambaye nimeona ana kipaji kikubwa na ana uwezo wa kufanya kitu kwenye huu muziki tofauti na kitu ambacho ameshawahi kukifanya before. Ndio maana nimesaini mkataba naye wa kazi, lakini sio mkataba kwamba mimi ndio management yake Young Dee au mimi ndio kila kitu kwa Young Dee. No, huo ni mkataba ambao msanii yoyote anaweza kausaini, sio Young Dee tu, anaweza kausaini JMO, anaweza kausaini hata Professor J Mbunge, anaweza kausaini msanii yoyote ambaye anahisi anaweza kafanya kazi na T-Touch. Kwa hiyo kinachofanya tusaini huo mkataba ni kutokana tuna kwamba ngoma jinsi itakavyokuwa inaenda, ngoma jinsi ambavyo itakavyokuwa inapokelewa na wananchi na nini na nini, jinsi gani wapokelea ngoma, jinsi gani sisi tunaweza kufaidika kutokana na ngoma, ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Lakini sio kwamba Young Dee eti bila T-Touch hamna Young Dee, no, hamna hicho kitu. Mpaka sasa hivi tuna kazi kama sita ambazo ziko tu studio. Hiyo album tayari, lakini sisi wazee wa kazi, ukishakutana na Nduna, ukakutana na Sudi Ba, ukakutana na D tena, kuna nini kinachoendelea? Si vicheko na mambo ya kazi kali tena.